Masai. Ni nini? Ni nini Masai?
Corona, corona bwana, corona virus.
Imefanya nini?
Ugonjwa bwana mama hadi.
Ha?
Hiyo ugonjwa ni balaa. Weka weka, nimesikia unafaa unaweka 1 kilometers.
Oh, niende 1 kilometer away.
1 kilometers away ama apart, at least apart ndio inakuja. Ehe.
Sasa nikiwa 1 kilometer away nitakuwa nasikia vitu unasema.
Kwanza umesandalize mkono, umesandalize.
Inaitwa sanitize.
Hapana, mimi niko very sensitive na sandalize. Unafaa usandalize. Kwanza ningependa kusema hivi. Hii ugonjwa ya corona. Hii watu wananuka mdomo. Watu wananuka makwapa. Mtu ananuka kama beberu. Mwingine ananuka kama frobox. Mwingine ananuka kama nini? Maisikia burukenge. Vile ananukaga. Mtu ananuka hivyo mama yangu. Hii ugonjwa ni very dangerous na imenishtua sana.
Hakuna watu wananuka senge.
Haiko senge ni mimi. Mimi lazima mwanaume unuke.
Wewe ndio unanuka senge na unajisanitize. Ama
Watu wanataka wasandalize harufu. Kama una roho chafu, quarantine hiyo nini, hiyo roho. Quarantine na uviolate. Mashtuka sana, ugonjwa ni mbaya. Nachikia kwanza haishiki Masai. Haishiki Masai ugonjwa.
Inashika nani? Mchinese.
Inashika watu.
Masai sio mtu.
Sema nasemaga imekufa watu aina na Masai moja. Sasa sisi hatukufi na hiyo ugonjwa. Alafu nimesikia na uko na maswali mama, kwani wewe ni polisi?
Hapana.
Wewe ni kafi?
Hapana. Mimi ni serikali.
Na nimesikia Nairobi imesemekana ni cesarean. Mtu hawezi ingia kwa ajili cesarean imefungwa na cesarean. Na shida ni shida Nairobi mtu hawezi kwenda.
Eh?
Na unajua Masai tunasemaga Nairobi ni Kenya.
Cessation.
Oh, si hiyo ingine.
Sio Kiserian. Sio Nairobi ni Kiserian.
Si cesarean. Oh. Nimesikia mtu hawezi kuingia na kutoka, hata bibi yangu ameniwekea hiyo.
Hawezi. Hata kulikuwa na mama mmoja alikuwa anatoka maternity kujifungua, akashukishwa hapo kwa roundabout ya Machakos.
Sasa akajifungua tu kwake.
Akienda na alikuwa anaenda
Kwani gate ni kubwa aje anaweza kujifungua mpaka Machakos?
alikuwa anapatiwa mtoto Machakos level 5 hospital.
Oh, mtoto yake kwa level 5 ya maisha. Ehe.
Sasa ikabidi amepelekwa mpaka Nairobi Komarock na gari ya polisi.
Hata akakwama huko kwa rocks.
Akapelekwa Komarock akakwamie huko.
Akakwama kwa rocks ni mbaya.
Akakuwa quarantined Komarock.
Ehe. Ehe. Sasa ugonjwa dalili ama fununu ya ugonjwa ni gani?
Dalili sio fununu, dalili. Dalili ni
Symptoms kwa Kiswahili ni fununu. Yaani udaku udaku kwa mafaa. Nasemaje?
hapana.
Symptoms number 1.
Symptoms ni kama kukohoa, kukuwa unapiga chafya ama kusneeze sana.
Yeah. Ehe. Hawezi mimi kwanza chafya sipigagi.
Unapiganga nini?
Napigaga kelele, napiga mayowe, napiga nduru, napiga gumzo.
Napiga nduru.
Hiyo ingine chafya, chafya ni jirani ya nani?
Na unapiga ngumi.
Ya mzee mmoja anaitwa Oldebesi hapa jirani. Ehe.
Kuwa na joto kupanda mwilini.
Ehe. Na kukua na hasira.
Hapana.
Kupiga ng'ombe tu ukiwa machungani umekasirika ukaanza kutandika ng'ombe, kondoo, haikuji na hiyo.
Hiyo ni kisirani tu.
Oh. Na kuvunja thermos kwa nyumba
Hata hiyo ni kisirani.
ni kisirani. Corona hii ugonjwa ni mbaya.
Ai, ni mbaya.
Kwanza nimeona wameanza lock na nini, wameamua kutoa watu ya Nairobi kwanza lock.
Watu wa Nairobi wametolewa lock na wa Mombasa, wa Kilifi.
Mombasa wakatolewa lock. Lakini ugonjwa hata Mombasa serikali inajisumbua. Watu wa Mombasa ni lazy, kwa hivyo by the time itawaua itakuwa imechukua muda sana.
Kabla itembee kwa mwili.
Hata wangeingia tu kwa bahari ingeenda na maji hiyo ugonjwa. Na ugonjwa nimesikia ni mbaya, unashindwa tu ukinyapanyapa kwa boma unasimia simia. Hii ugonjwa na ile ugonjwa moja inaitwa amoeba, ile ukiruka kwa fence udungwe na miba. Na kipindupindu pia kupinduka pinduka, ina dalili moja.
Hapana.
Oh. Sasa mimi ningesema kwamba kila mtu ya observe social distance.
Ehe, avae mask.
Kama saa hii uvae kibomoa,
Barakoa.
yote ni moja.
Barakoa ama mask.
Uvae kama mama ya uria ufunike. Ubaya ni sasa tunaambiwa tufunikie ugonjwa.
Ufunike inaitwa nini? Unawe mikono.
Unawe mikono hata kama hujaoga wewe nawa mikono.
Hata kama ukuli nawa.
Waluya wamesema wameumia. Alafu kitu ya mwisho, ukipanda pikipiki, fungua dirisha. Fungua dirisha, nimesema ukipanda pikipiki fungua dirisha. Na nimemalizia hapo, stay safe, stay home kutoka kwa Wariya Maasai.